Tahadhari na kufuata fuata. We fuata haki, fuata haki, hata ukiikuta ile haki ipo kwa watu ambao sio wako. Almutabaa, kufuata hasa afuatwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio yeye yake, hata yeye ameambiwa afuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Aya inasema wazi kabisa, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, kisha tukakuweka wewe Mtume Muhammad juu ya sheria ya jambo hili, fattabi'ha, ifuate sheria hiyo, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamuna, na wala usifuate matakwa ya nafsi ya wale ambao hawajui kitu wala kuijua sheria hiyo, kwa sababu hawa la yughnu anka min Allahi shay'a, hawatokunufaisha lolote kwa Mwenyezi Mungu wao, hawatokunusuru. Kwa sisi tunatakiwa tufuate kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye anaambiwa afuate sheria aliyoteremshiwa. Sehemu nyingine kaambiwa fastamsik billadhi uhiya ilaika, fuata, shikamana na kile ambacho umefunuliwa, kwa sababu hiko ni salama kwako na wale wanaokufuata ambao ndio sisi. Tumeelewana? Jana tumeona au juzi kidogo, watu wa motoni watakuja kurukana kwa sababu ya nini? Ya kufuatana fuatana. Wale waliowafuata wenzao wakawa ndio sababu ya wao kuingia motoni, watawaambia nyinyi muadhibiwe zaidi kwa sababu sisi tuliwafuata nyinyi. Wale watawaruka, watasema nyie wenyewe tu mlikuwa wapotofu, sisi tulikuwa tunasema tunajifurahisha, nyinyi mkaona bora mtufuate. Kwa hiyo hapana, wote acha tuadhibiwe tu. Kuna kurukana, na ndipo tukasema maneno mengi, na leo tunarudia. Akili ya kuambiwa changanya na nini na ya kwako, tulia kidogo. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa nafsi, na nafsi hiyo faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifahamisha uasi wake na uchaji wake. Istafti qalbaka wa in aftaka anhu nnasu wa aftauka, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiulize, anasema hata kama watu watakutafutia jawabu, lakini jawabu zuri la maisha sahihi unayo. Tumeelewana? Fata kufanya utafiti. Niseme neno moja hapa. Uislamu ni mambo mawili tu, amri na makatazo. Uislamu ni mambo haya mawili tu, amri na katazo. Fanya hiki, sema hiki, vaa hiki, kula hiki, kunywa kile, muoe yule, uza hivi. Tumeelewana? Na kuna kinyume chake hayo hayo, usile hiki, usiseme hiki, usinywe hiki, usimuoe huyu, usiende kule. Tumeelewana vizuri? Sasa istafti qalbaka hapa ni kwamba wewe uliokaa hapa sasa hivi, fanya utafiti wa maisha yako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wako, mlezi wa maisha yako, ni maeneo gani anayokuamrisha ufuate amri, na maeneo gani anayokukataza uache tu. Ufupi, nini halali yako na nini haramu yako. Hoja hakuna katika zama tulizokuwa nazo kwamba mimi nilikuwa sijui.
Nilikuwa sijui. Kulikuwa na watu walikuwa hii kwao ni hoja, nilikuwa sijui, lakini sasa hivi nilikuwa sijui hakuna. Hakuna. Kitabu hiki hapa ambacho na nyinyi mnacho mikononi kinaitwa Qur'ani, yote humu yale ambayo kwamba fanya yamo, mafaratna fil kitabi min shay'in, yale ambayo yote usifanye yamo humu. Kwa hiyo kwa nini nasema hakuna hoja? Ingekuwa hakijakuja hichi kitabu, hoja unayo kwamba mimi sikuwa najua, lakini wala hutolazimishwa, hutosukwa sukwa. Baada ya maneno hayo unaachiwa wewe tu sasa upambane kuhakikisha kutafuta mahusiano yako mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uyaishi, na kutafuta mahusiano mabaya na Mwenyezi Mungu uyakimbie. Basi wapi utayapata? Jitengee muda, jiwekee nafasi, pamoja na ubize uliokuwa nao, lakini katika kila masaa 24 upate japo nusu saa la kuchembua kitabu hichi, uende kwa anayekujua. E bwana, nimekuja hapa nataka kujua nini halali yangu, nini haramu yangu. Na unaweza ukaiweka kwa mpango, nataka kujua vyakula vilivyokuwa halali ni nini na nini, utaorodheshewa. Nataka kujua matunda yaliyokuwa halali ni yepi, utaorodheshewa. Ndege wanaokuwa halali ni wepi, utaorodheshewa. Wanyama ambao ni halali ni wepi, utaonyeshwa. Tumeelewana jamani? Biashara halali ni ipi, utaonyeshwa. Mume halali ni yupi, kwa mwanamke ataonyeshwa, na mke halali ni yupi, utaonyeshwa. Kuna idadi maalumu ya wanawake ni halali kuwaoa, wameelezwa humu, hawazidi au hawapungui, ni hao hao. Na kuna idadi ya wanawake maalumu wameonyeshwa humu, hawazidi hawapungui, hao hao. Kwa hiyo ni ajabu na haifai na ni kukosa hoja. Mpaka hii leo mtu ukimuuliza hivi ni mwanamke gani ni halali kumuoa na yupi ni haramu kumuoa, ikawa Muislamu ana umri wa miaka 40, 30, 25 hajamjua mpaka leo, na yupo katika rika la kuoa. Naeleweka vizuri? Naeleweka? Tunaelewana? Nini nachosisitiza? Tujitengee muda tusome haya, na watu wapo ambao wataweza kutufundisha sisi tusiojua, wakina Walidi. Unakwenda na alhamdulillah vitabu vipo. Kuna kitabu cha Dr. Yusuf Qaradawi ameandika Al-Halal wal-Haram. Al-Halal, yani kitabu kile kina halali zote nyingi, kuna haramu zote nyingi zimo humo. Pambana ukinunua kitabu kile usomeshwe. Tumeelewana vizuri? Kusema mimi sijui bwana, sikuwa najua, kwa zama tunazoishi hazipo. Mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ikraha fi dini, anawaambia hata wale walinganiao dini, la ikraha, hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini, hayupo, usifanye hivyo. Qad tabayyana uongofu kutoka kwenye upotofu, tayari ushabainika, uko wazi kupitia katika kitabu alichokuja nacho Mtume Muhammad. Kwa hiyo usipate tabu kumlazimisha mtu silimu, usimlazimishe, muelekeze. Manake nenda katika kitabu kile utakuta halali zako na haramu zako. Nenda katika kitabu kile utakuta maeneo unayotakiwa uende na maeneo unayotakiwa uende. Ni Qur'ani tu, ma faratna fil kitabi. Lakini ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa kabisa, muda huo hatuna. Tuna dhiki ya muda wa kujipembua sisi nafsi zetu. Neno linaloitwa madrasa, Neno madrasa Kiarabu au chuo, umu chungu katika vinywa na uoni wa binadamu. Hatujishughulishi na kitu hicho kabisa kabisa, hatujishughulishi. Tulipata bahati tulivyokuwa wadogo tukapelekwa madrasa za alif b t zile, tulivyomaliza juzu amma ikawa imepambana na darasa la saba, sasa shughuli imeisha, hatukusoma tena, hatukusoma wallahi kabisa. Na mtihani mkubwa kwa Waislamu wanawake, wengi Waislamu wanawake hawajui dini, na ndio wanapenda dini sasa, na wao ndio wana mambo mengi ya kidini. Mtu anazaliwa mwanamke tangu binti mdogo mpaka anabaleghe mpaka anaolewa, hajui chochote. Kishafika mtu mzima sasa ndo anaanza kutafuta tafuta, kutapanya tapanya ibada zake, maskini ya Mungu atazifanyaje, mumewe ataishi naye vipi? Ni mtihani. Sisi tunaokalia viti hivi tunaulizwa maswali mengine mpaka nafika pahala unaogopa. Basi hata hiki hiki nacho nawaomba kwa hiki nilichokiona hapa sasa hivi, hiki nisisitize neno hili, tuwekeni muda maalumu. Na nilisema wiki moja nyuma katika darasa hii hii, tujeni sasa na utaratibu huo. Aliuliza mtu mmoja swali hapa, tufanyeje turudi katika umoja? Nikamwambia huko mtaa wa Mwadharau unapokaa fanya hivi na hivi na hivi na hivi, yafanyike yale. Jitahidini katika maeneo mnayokaa, mjikusanye, mko Waislamu wangapi, kwa makusudi akae chini awasomeshe nyie na watoto wenu mambo ya Mungu wenu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa malipo hasa. Msimuache tu hivi hivi, hatoweza kukaa kwa sababu naye ana watoto kama nyinyi. Wako wachache wanaweza, lakini wengi hatuwezi. Mwekeni kitu kidogo ili apate kusomesha. Narudia, asomeshe fiqhi, swala, swaumu, hija. Lakini mitaani haijulikani mirathi. Kwa sababu gani? Hatujatenga muda na wala hatujawatenga watu maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika Qur'ani hii anasema kitoke kikundi maalumu kwa ajili ya kufanya mambo haya, lakini kikundi kile kitizamwe. Tatizo kubwa ni kuwatizama wale watu wanaofanya kazi hizi. Maskini wanafanya kwa kujitolea, watizama. Tumeelewa na?